Lakini kama serikali kuu kuna primary school, kuna ofisi ya chifu hapa, kuna campus ya Taita Taveta National Polytechnic, pale chini kuna Kasigau Mixed Secondary School, ambazo wote wanaozitumia zile taasisi, mbali na haya mengine yaliyozungumzwa kama uchumi, biashara, matibabu, kungekuwa na shida kupata huduma zile ambazo ni huduma za serikali kuu ikiwa serikali kuu haitaingiza fedha katika. Hii ndio sababu iliyotuma ili tuweze kufanya namna hiyo. Na ya pili, watu wa hapa wanasumbuliwa sana na wanyamapori. Hata tunashukuru KWS wametuwekea kambi hapa ambayo ni ya muda, na kama barabara haitakuwa mzuri, hawawezi kuwa na mawasiliano ya haraka kwenda kuzuia shida inayoletwa na wanyamapori. Mimi nashukuru sana ofisi ya KeRRA, hasa hasa makao makuu, kwa kutupatia fedha ambazo zimeweza kusaidia sisi kufanya kazi hii. Kazi hii imechukua muda, lakini nina imani kazi hii ikifanyika, basi wale wanafunzi wa Kasigau Mixed Secondary School, wanafunzi wa Makwasinyi wanaotaka matibabu, wanaokwenda kufanya biashara pale Makwasinyi Shopping Center, tusisahau hapa kuna makanisa, kuna msikiti. So maisha kabisa ya mwananchi wa hapa yatakuwa yamekamilika. Na hiyo sio peke yake, Wakasigau wote wanaishi kwa umoja. Ikiwa wale wengine wa Jora, wa Bungule, wa Rukanga hawawezi kufika hapa kwa urahisi, nao wa hapa hawataweza kufika kule. Ule umoja, ule ushirikiano, utengamano wa sisi kuishi kama jamii moja utakuwa umepata tabu. Halafu tujue hapa hapa Boguta tuko na ofisi ya ACC ya Wanyangala Division, na itakuwa shida wale wanaotaka huduma katika ofisi zile kuweza kufaidika. Kwa kweli hii ni barabara ambayo imetengezwa, imechukua muda, tulikuwa tunasikitika, lakini sasa tumeridhika kwa kuwa imetoa tatizo kubwa la mawasiliano katika eneo hili.
Pengine kuna barabara zingine una mpango wa kuzifungua katika maeneo kama haya na kwingine?
Barabara ziko nyingi. Kwanza wacha nianzie barabara kuu ya kutoka Maungu kuja Rukanga, ni barabara muhimu, ni kilomita 32. Na ruwaza yetu sisi kama watu wa Kasigau na kama watu wa Voi ni kuwa barabara ile iwekwe lami, iwe kiwango cha lami katika ya kwanza. Iko barabara zingine, iko barabara ya kutoka Rukanga kwenda Mwatate, ambao barabara ile ni security road, inapita mahali ni muhimu sana kwa usalama wa wananchi. Barabara ile ni ya KeNHA, si ya KeRRA kama hizi zingine. Ile bado tunaomba KeNHA waiangalie. Lakini katika barabara ambazo tunatengeza sasa, hasa hasa kwanza tu niseme ushirikiano huu wa barabara za kaunti. Iko barabara ya Kirutai Makwasinyi ambayo saa hizi kazi yake inaendelea. Iko barabara ya kutoka pale White House kwenda Kajire kuzunguka mlima mpaka kwenda kutokea Marapu. Iko barabara ya kutoka Gimba kwenda juu Kanyanga kwenda Mwalangi na kwenda mpaka Talio. Hizi ni barabara ambazo tunazishughulikia. Na ujue bado tunakumbusha kuwa nimeomba barabara kadhaa za Voi zipandishwe kiwango cha juu ziwe za lami, ikiwepo ile ya kwenda Sagala na ile ya kwenda Wongonyi. Tunajua kuna changamoto, serikali ina majukumu mengi. Yangu ni kukumbusha kuwa wakati serikali ikifanya majukumu yale, isisahau hizi ambazo tunatengeza. Barabara kwa kweli tunajaribu kuziimarisha, tunahakikisha kuwa watu wetu wakisafiri hawalali njiani kwa sababu ya barabara kuwa katika hali mbaya. Fedha zimepungua kidogo, saa nyingine zinachelewa, lakini wakati tunaelewa, lakini bado tunasukuma. Yangu ni kuambia tu na kuwashukuru watu wa Voi Kuwashukuru watu hapa Makwasini, tumefanya hii kazi, hatujasikia lawama kutoka kati ya mkandarasi na wananchi, ambao ni eneo nzuri, ni jambo zuri na kuonyesha kuwa tuna ushirikiano mzuri. Na pia nimpongeze tu MCA wa hapa Mheshimiwa Amos Makalo, tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana. Tumezungumza mambo mengi, tunazungumza mambo ya ardhi, tunazungumza mambo ya jamii kukaa pamoja, na nina hakika watu wa Voi watafaulu ikiwa tutafaulu wodi ya Kasigau, tutafaulu Marungu, tutafaulu Sagala pale Kalole.
Kwa majina yangu ni Amos Makalo, ndio area MCA wa eneo ya Kasigau, na niseme barabara hii ambayo tuko leo, tunamshukuru mheshimiwa wetu wa Voi, Mheshimiwa Abdi Chome kwa kusikiza kilio, kwa sababu barabara hii tangu ugatuzi uanze, barabara hii ambayo ni ya kuja Makwasini Village, ambayo Makwasini Village kuna Makwasini Primary, kuna Makwasini Dispensary, so ni area ambayo iko na lot of social amenities, na barabara hii imekuwa ni barabara haijaangaliwa. So unakuta kwamba barabara hii kutengenezwa kwake, tunashukuru mheshimiwa kwa sababu sasa inaruhusu sasa wanafunzi, shule na zile facilities ziko pale including the dispensary, na wananchi wenyewe wamepata usafiri wao umekuwa smooth sasa, kwa sababu ilikuwa changamoto mtu akiwa anataka huduma za matibabu, basi kufika kwa zahanati kama umetoka upande mwingine wa area nyingine, na hii inaserve watu wa Kisimeni, watu wa Birikani, ingekuwa ni ngumu kufikia huduma huku za matibabu, kwa sababu njia ndi hii moja peke yake, hakuna barabara nyingine ya wananchi wa Makwasini wakitoka Voi, wakitoka mahali kwingine, hii ndio njia pekee ya kuwarudisha katika sehemu zao za manyumbani. Kwa hivyo kutengenezwa kwa barabara hii imeongeza, kwa sababu hata biashara zote za Makwasini zinafanyika upande mwingine wa barabara. Biashara zao wanafanya kuchukua vitu kutoka Voi, magari ya kuuza vitu yanatoka Voi yanakuja Makwasini. Kwa hivyo barabara hii kutengenezwa imeinua sana maisha ya wananchi wa Makwasini na uchumi kwa ujumla. Kwa hivyo niseme kwamba imetusaidia pakubwa na tunashukuru kwa sababu barabara hii tangu nimesema tangu ugatuzi uanze haijaangaliwa, haijashughulikiwa. Lakini kwa sababu tumeongea na mheshimiwa wetu wa Voi kupitia ofisi zake husika, basi kilio chetu kikafika pale mahali kinastahili na barabara hii imeweza kurekebishwa. Ukarabati huo barabara basi utakuwa na umuhimu sana katika kuchangia mawasiliano na pia uchumi katika eneo hii ya Makwasini kwa ujumla. So tunashukuru sana kwa support hii.